Waliokuwa nje ya Roma ni walikuwa wanapinga utatu, ila baadaye wakajengwa mazingira ya kuja kuamini utatu. Si kweli. Ili kanisa lisimame na uwe ni Mkristo wa kweli, ni lazima uamini katika utatu. Usipoamini katika utatu, wewe si Mkristo wa kweli. Unapingana na Biblia, unapingana na mafundisho ya Yesu mwenyewe. Ongelea utatu, mtu anataka kauliza, hivi utatu mnaupatapataje mpaka mseme utatu, mbona mimi siuoni? Sasa nitakapomfundisha taratibu hapa, na hata wanaopinga utatu wa Sabato wana matengenezo akina Ndasha, akina Jeff na hata Waislamu wataweza kuelewa iwapo wanahitaji kuelewa.
Mtazamaji wa chaneli yetu, tunakaa hapa na Mwalimu Kyabashasha Medard kwa ajili ya kujadili juu ya swala la utatu. Hii inatokana na video ambayo nilifanya na Mwalimu Jeff Masawe, akawa anazungumzia kuhusiana na utatu, na utatu inaonekana ni fundisho linalopotoshwa la kutungwa au fundisho la kizushi ambalo halimo kwenye Biblia, ambalo inaonekana kuna wanadamu wamejitungia, hasa kanisa wamejitungia na kulileta kwa watu ili tuamini kwamba kuna miungu watatu au kuna Mungu mmoja ambaye anakuwa na nafsi tatu. Sasa leo mwalimu ukasema tuje turekebishe kidogo baadhi ya vitu ambavyo havijaeleweka katika fumbo la utatu, kiasi kwamba unaona kama Mwalimu Jeff alichokuwa anafundisha alikuwa anaenda nje ya kile ambacho kimekusudiwa tunapofundisha fundisho la utatu. Mwalimu, karibu sana, utuambie hasa kwani utatu hasa umetoka wapi? Yaani tuwazie hapo, natamani tuwazie kabla hata tujajua utatu ni nini, natamani tujue utatu umetoka wapi.
Asante sana na kushukuru mtangazaji simulizi. Na msemaji wangu ni kushukuru kwa ajili ya kipindi hiki. Somo la utatu limekuwa ni somo tata sana. Limekuwa ni somo tata na ni fundisho tata sana kwa mitizamo na mafundisho watu wanavyoangalia. Sasa kama ulivyouliza, hili somo kwa limekuwa ni somo limekuwa ni complex, somo tata. Kiufupi ni kwamba Utatu Mtakatifu umetoka ndani ya maandiko. Fundisho la Utatu Mtakatifu liko ndani ya maandiko matakatifu. Fundisho la Utatu Mtakatifu liko ndani ya maandiko matakatifu. Ila kinachochanganya watu wanaopinga utatu ni ile terminology ya maneno iliyotumika. Terminology. Terminology ni maneno ya kitaalamu. Yaani terminology ni maneno yaliyotumika kuelezea Mungu mmoja aliyejidhihirisha katika nafsi tatu. Kuelezea Mungu mmoja aliyejidhihirisha utendaji wake katika nafsi tatu. Kwa ule utendaji wa Mungu katika nafsi tatu aliyojidhihirisha ukaitwa au ukabatizwa Utatu Mtakatifu. Kwani ulibatizwa ama kuitwa Utatu Mtakatifu ni kutokana na utendaji wake jinsi ulivyo. Kila nafsi imekamilika, kila nafsi ni Mungu, kila nafsi iko hai. Kwa hiyo terminology iliyotumika pale ikaitwa Utatu Mtakatifu. Sasa mimi kinachoachana nafikiri ni terminology tu ya maneno. Labda tungesema Mungu Mtakatifu, labda huenda wangeelewa. Tunaposema utatu, sasa wao wanatarajia waone Biblia neno limeandikwa Utatu Mtakatifu Ndani ya Biblia.
ndani ya Biblia.
Sasa neno hilo Utatu Mtakatifu kuandikwa moja kwa moja kama pendavyo mtu, hilo neno halipo. Sasa wapinzani hawapendi kujifunza zaidi ya hapo. Wanakuambia kama neno hilo halipo ambalo limeandikwa Utatu Mtakatifu, nyinyi mmelipata wapi? Huwa tunawafundisha kwamba tumelipata kutokana na utendaji wa kila nafsi. Kwa hiyo sio kila kitu mpaka kiandikwe moja kwa moja ndiposa ujue kitu hiki ndio chenyewe. Kwa mfano, Wakristo na wanaamini habari ya huduma tano. Hata wale wanaopinga utatu wa Mungu kwa mfano kama kina Ndasha, Jeff Masawe, wameanzisha imani ya Kisabato ambayo ni imani nyingine kabisa, ambayo yenyewe maana Wasabato wanaamini utatu. Wao wanasema ni uzushi, ulianzishwa mwaka gani? Wao wakaanzisha usabato ambao unapinga habari ya utatu. Sasa hawa watu wanaamini huduma tano. Sasa ungewauliza neno huduma tano limeandikwa wapi? Neno huduma tano kuandikwa moja kwa moja halipo, lakini huduma tano zipo. Ukisoma kwenye ile Efeso sura ya pili naelezea habari ya huduma zile tano, kwa maana ya uinjilisti, ualimu, uchungaji, unabii na utume. Hizi ni huduma, kila huduma inaitegemea, lakini zote zinafanya kazi moja ya kujenga mwili wa Kristo. Kila huduma imekamilika. Maana katika hili kanisa likikosa huduma mojawapo, kanisa haliendi popote. Lazima liwe na huduma tano. Sasa tunaita maneno yaliyotumika pale terminology yametumika kubatiza au kuita huduma tano. Lakini neno ambalo limeandika moja kwa moja huduma tano halipo kwenye Biblia. Lakini kimsingi ni huduma tano. Kwa nini zikaitwa huduma tano? Kulingana na utendaji wake. Kila huduma inaitegemea, lakini kazi yao ni moja tu, kujenga mwili wa Kristo.
Kwa kadhalika neno Utatu Mtakatifu, kwamba kulikuta limeandikwa neno utatu moja kwa moja kwenye Biblia halipo, ila tu kutokana na utendaji wa kila nafsi ndio ikadhihirisha kwamba huu ni utatu. Baba nafsi inayotegemea, Mwana nafsi inayotegemea, Roho ni nafsi inayotegemea, lakini yenye asili moja. Kwa hiyo ndio ikaitwa Utatu Mtakatifu. Kwa hiyo uko ndani ya Biblia na maandiko yanadhihirisha hilo.
Okay. Labda unaweza kufanya nini? Unaweza kuelezeaje, yani kumuelezea mtu ili apate kuuelewa utatu? Tunaweza tukafanyaje ili iwe rahisi kuwaelezea watu? Kwa sababu wanaopinga ni kama hivi hao Wasabato wana matengenezo, wanasema walianzia kupinga Protestants wote, yani wote ambao wapo nje ya Katoliki wote mwanzo walikuwa wanapinga, baadaye wakaanza kurudi. Sasa ili kumuelezea mtu kuhusiana na utatu unaweza kumuelezeaje sasa ili iwe rahisi hata hao wa Protestanti, hata hao wa Sabato matengenezo ambao wanapinga na Waislamu ambao nao vile vile huwa waamini juu ya utatu?
Kwanza kuanzia habari ya Muislamu ndio kabisa uko mbali kabisa na habari ya utatu. Lakini pia kusema kwamba alivyokuwa anaeleza kwamba kina Jeff wanasema kwamba waliokuwa nje ya Roma ni walikuwa wanapinga utatu, ila baadaye wakajengwa mazingira ya kuja kuamini utatu, si kweli. Hizo habari sio kweli. Yaani ili kanisa lisimame na uwe ni Mkristo wa kweli ni lazima uamini katika utatu.
Okay.
Usipoamini katika utatu, wewe si Mkristo wa kweli.
Okay.
Unapingana na Biblia, unapingana na mafundisho ya Yesu mwenyewe. Sasa namna ya kumfundisha mtu aweze kuelewa kuhusu utatu, maandiko yataeleza wazi kwamba tunapoongelea utatu, mtu anaweza kauliza hivi utatu mnaupatapataje? Mpaka mseme utatu, mbona mimi siuoni? Sasa nitakapomfundisha taratibu hapa, ninaamini watazamaji wangu wataelewa, na hata wanaopinga utatu wa Sabato na matengenezo akina Ndasha, akina Jeff, na hata Waislamu wataweza kuelewa iwapo wanahitaji kuelewa. Maana kuna mtu anakuwa hataki kuelewa hata ufanye nini. Nitafundisha na utatu utaonekana katika maandiko ambayo yatadhihirisha utatu huo.
Sawa, mwalimu, kabla hujaanza kutufundisha nataka tuongelee hili. Jeff Masawe, wakati tunafanya hicho kipindi tulienda kusoma katika Biblia inasema usiongeze wala kupunguza neno katika maneno matakatifu. Sisi tukisema tumeweka, kwa mfano unavyosema huduma tano wanaikubali, lakini nyinyi mmeiongeza. Utatu Mtakatifu wanaupinga, lakini huo Utatu Mtakatifu ni kwamba mmeutunga, ni nje kweli ya maandiko. Yaani ile terminology Utatu Mtakatifu mmelitunga, ni nje ya maandiko. Hapo tunakuwa tupo sawa na Biblia inatufundisha kwamba tusiongeze wala kupunguza neno.
Ni kwa Biblia inahoji, inazuia kabisa usiongeze wala usipunguze neno. Hakuna neno ambalo limetungwa. Tunaposema huduma tano hatujalitunga nje na maandiko. Maana yake ni kwamba kwenye maandiko huduma tano zipo.
Okay.
Zipo kabisa huduma tano.
Ila ile neno huduma tano.
Ila neno huduma tano tu kuandikwa, yani Yesu aseme jamani, nimewaletea uinjilisti, ualimu, chungaji, unabii na utume. Sasa hizo ni huduma tano.
Okay.
Mungu ana lugha anayotumia kuongea na watu wakamuelewa na kusudia nini.
Okay.
Kwa hiyo na hata habari ya utatu kwamba kusema tumelitunga liko au tumeliongeza, hapana, liko ndani ya maandiko.
Okay.
Ila maandiko ambayo labda Yesu angesema jamani, Baba, Mwana, Roho Mtakatifu ni utatu mtakatifu, hapana. Kuna lugha aliyotumia kueleza.
Ndio.
Maana kuna lugha ambazo Yesu alikuwa anazitumia kueleza ili kufikisha ujumbe.
Okay.
Sasa huo utatu hatujaongeza, bali upo kwenye maandiko na maandiko utayasoma yatadhihirisha huo utatu moja kwa moja.
Sawa, mwalimu, kabla hujaanza tena nataka kwa kifupi sana. Kwa hiyo Mungu ni watatu, wawili, ni mmoja au ikoje?
Sisi wa Kristo tunaamini na sio tunaamini ndivyo ilivyo. Mungu ni mmoja tu.
Okay.
Hakuna Mungu watatu, hakuna Mungu utatu, wala hakuna Mungu saba. Mungu ni mmoja tu ambaye hagawanyiki kwa namna yoyote ile.
Okay. Hakuzaa wala hakuzaliwa.
Hiyo ni imani ya Kiislamu sasa, kwamba kuzaa wala kuzaliwa ni imani ya Kiislamu.
Lakini alizaa.
Sisi Mungu wetu amezaa na watoto, mimi mmoja wapo ni mwanae.
Okay.
Kwa hiyo Mungu ni mmoja. Hakuna Mungu watatu, hakuna Mungu wa nne, hakuna Mungu wa utatu, hakuna Mungu si wawili. Mungu ni mmoja tu ambaye hagawanyiki kwa namna yoyote ile.
Lakini sisi hapa tunataka tumgawe katika utatu.
Sasa ndio inakuja swali, kama hagawanyiki utatu huo si mgawanyo?
Ndio.
Jibu sio mgawanyo.
Sawa, karibu tufundishe.
Ni udhihirisho wa Mungu ni udhihirisho wa Mungu katika utendaji wake wa kazi.
Karibu tufundishe.
Huo sio mgawanyo, bali ni udhihirisho wa Mungu katika utendaji wake wa nini?
Sawa. Wa kazi.
Wa kazi.
Okay.
Kwa mfano, unaweza ukamkuta labda dereva anapokuwa kwenye nafasi ya udereva, labda anaitwa John, lakini ni dereva, lakini pia ni fundi randa, lakini pia labda tuseme ni Ni fundi, ni daktari.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa ukimkuta katika nafasi yake ya mgawanyo wa kazi au utendaji, utakapomkuta aendesha gari, huwezi kumuita fundi randa, utamuita driver.
Ndio.
Utakapomkuta kwenye randa anafanya kazi ya ukampeta, utamuita fundi randa.
Okay.
Ukimkuta amekaa hospitalini anatibia watu, utamuita dokta.
Ndio.
Sasa haina maana yule John amegawanyika.
Okay. Yaani John akiwa dokta na ni mwalimu, unamkuta John muda huo ni mwalimu, alafu namuuliza vipi kuhusiana na, anakuambia mimi hapa sasa hivi ni mwalimu, lakini yule John daktari ni mkubwa kuliko mimi.
Sasa anaposema daktari ni mkubwa kuliko mimi, anaongea katika muktadha upi? Maana anaposema kwamba ni mkubwa kuliko mimi, lazima uangalie anaongea katika muktadha upi.
Sawa.
Kinachomata hapo ni muktadha, na anaposema John daktari ni mkubwa kuliko mimi, John mwalimu, anakusudia nini? Lazima uangalie lengo la kutamka yale maneno na alikuwa anamwambia nani na kwa nini aseme vile.
Okay. Sawa.
Kuna kauli nyingi ambazo Yesu alikuwa anaongea, Baba ni mkuu kuliko mimi, alikuwa anaongea na wapinzani waliokuwa wanampinga Yesu, Wayahudi.
Okay.
Hawakutaka kuelewa kabisa. Kwa kuna lugha aliyokuwa anatumia kuongea nao, na wala Yesu hakutaka kujiweka wazi sana mbele ya Wayahudi wale wapinzani. Hakutaka kujiweka wazi sana. Na kuna sehemu hata wanafunzi wake walipomtambua kwamba wewe ni Kristo, aliwaambia msimwambie mtu.
Okay.
Hakutaka upinzani wa mapema kabla hajafikisha ujumbe aliokusudia hapa duniani.
Okay.
Kwa hiyo mtu anapokuwa anaongea inabidi uangalie anaongea katika muktadha upi. Kwa mfano mdogo tu, juzi wakati naangalia hotuba ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alipokuwa kwenye kanisa la Arise and Shine, alipoitwa kuhutubia kama rais wa nchi, akasema kabla mimi sijahutubia na mimi na bosi wangu Jakaya Mrisho Kikwete siwezi kuongea kabla bosi wangu hajaongea.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa ukiangalia kimantiki, mtangazaji, Jakaya Mrisho Kikwete na Samia kwa sasa nani bosi wa mwingine?
Bosi ni Samia mwenyewe, rais.
Sasa bosi ni Samia mwenyewe. Lakini kwa nini amuite Kikwete bosi wangu? Lazima angalie muktadha aliyokuwa anaongelea ni nini kutoka nyuma. Ndio unaweza kugundua kwa nini kamuita bosi wangu. Na utakuta ni bosi wake kweli katika nafasi fulani, lakini haina ubosi kwamba yuko top ya yeye. Kuna nafasi anayomuita ni bosi wangu.
Okay.
Kwa hiyo ni mifano ambayo inatumika kawaida kufikisha ujumbe kwa walengwa na lugha, wakati mwingine lugha ya kificho, kama hasa unaongea na watu wanaokupinga.
Okay.
Ya, lakini pia
Sawa, umalizie kwanza afu nita sawa.
sawa, mimi nilikuwa naelezea hilo jambo ambalo umeniuliza kuhusu habari ya utatu huo.
Sawa. Sasa mwalimu, naona nikukaribishe ufundishe juu ya hili somo ambalo limekuwa na utata kweli, somo la Utatu Mtakatifu. Kwa wengine wanasema Yesu ni Mungu kwa sababu ni mwana wa Mungu. Wengine wanasema Yesu ni Mungu sawa na Mungu Baba sawa na Roho Mtakatifu kwa sababu ni yule yule Mungu mmoja, isipokuwa anakuwa anajidhihirisha katika sehemu tofauti, lakini ni yule yule mmoja. Kwa hiyo mwalimu, karibu sana utufundishe juu ya hili somo. Nafikiri ni somo ambalo limekuwa na kizungumkuti sana katika kuupinga Ukristo sana, na hasa kuilaumu Roma ni Katoliki kwamba ndio walioleta hiyo. Karibu sana mwalimu.
Nashukuru mtangazaji, kuna swali la msingi umeliingiza, hoja ya msingi sana, nielezee hii.
Sawa.
Kuna wale wapinzani wa utatu, nimeona hata Jeff Masawe, Ndasha na wengine wa kizazi hiki wanalaumu kanisa la Roman Catholic kwamba ndilo lilianzisha utatu pale Nikea mwaka 325 chini ya mfalme Konstantino, wakitangaza kwamba Konstantino aliyotangaza utatu.
Ndio.
Hizo habari niweke sawa historia.
Sawa.
Hizo ni habari za uzushi, ndugu mtangazaji na mtazamaji wangu, hizo ni habari za uzushi. Za kusema kwamba walioanzisha utatu ni Wakatoliki si kweli.
Okay.
Nini kilitokea? Ni kweli baraza lilikaa mwaka 325 pale Nisea, eneo la Uturuki inaitwa Nisea, walikaa pale. Ni kweli walikaa. Sasa swali, walichokaa, walikaa kile kikao kufanya kazi gani? Iko hivi, kikao kile kilikaliwa ili kujadili swala la mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Ario. Ario alikuwa ni askofu wa Alexandria, yani Misri.
Okay.
Sasa huyu askofu alikuwa ni mtu ambaye anapinga au alianzisha mafundisho ya kupinga utatu. Sio kwamba ni mwanzilishi, alianzisha mafundisho ya kupinga utatu.
Okay.
Lakini katika historia ukija kuangalia, aliyeanzisha mafundisho ya kupinga utatu sio Arius peke yake, bali wa kwanza kabisa kupinga mafundisho ya utatu wa Utatu Mtakatifu alikuwa ni Wayahudi wenyewe.
Okay. Okay.
Hao ndio wa kwanza kabisa waliokuwa wanapinga utatu. Ukisoma kile kitabu cha Yohana sura ya 5 mstari wa 17 na 18 na Yohana ile sura ya 10 mstari wa 30 hadi wa 39, lakini Yohana 10:30 Yesu aliposema mimi na Baba tu moja, mimi na Baba tu Umoja ni kitu kimoja.
Yes. Ndio.
Mimi na Baba ni wawili hapo. Sema mimi na Baba tu umoja. Wale wakaokota mawe kumpiga. Akaambia kwa nini? Wakasema wewe ulio mwanadamu wajifanya mwenyewe umungu. Yaani wakastuka kitendo cha kusema mimi na Baba ni mmoja. Huyu ni Mungu huyu. Wakaokota mawe kumpiga. Unaweza ukaona alijifungua kidogo. Yesu ni nani? Wakaanza kupinga. Tayari utatu ukaanza kupingwa hapo. Kuna Baba, kuna mimi, lakini ni kitu hiki. Kuna Baba, kuna mimi, lakini ni kitu hiki kimoja. Wakapinga. Lakini pia ukisoma na ile Yohana 5:17-18, Yesu alivyokuwa anaelezea habari yeye na Baba ni nani, wakaanza kupinga Yesu. Kwa hiyo wa kwanza kupinga utatu walikuwa ni Wayahudi moja kwa moja. Kwa hiyo hata andiko kwa tulisoma hilo andiko au mwenyewe ukalisoma Yohana 5:17-18.
17 anasema, akawajibu, Baba yangu anatenda kazi hata sasa, nami ninatenda kazi. Basi kwa sababu hiyo, ndio.
Una point hiyo? Baba yangu anatenda kazi na mimi ninatenda kazi. Naona vitu viwili hapo.
Ndio.
Baba yangu anatenda kazi na mimi natenda kazi. Endelea hapo.
Basi kwa sababu hiyo Wayahudi walizidi kutaka kumuua, kwa kuwa hakuivunja Sabato tu, bali pamoja na hayo alimwita Mungu baba yake, akijifanya sawa na Mungu. Basi Yesu akajibu akawaambia, amini amini nawaambia, mwana hawezi kutenda neno mwenyewe, ila lile ambalo anamwona Baba akilitenda. Kwa maana yote ayatendayo yeye ndiyo ayatendayo mwana vile vile.
Unaona ngoma hiyo? Yesu anasema Baba anachokifanya na mimi nafanya hicho hicho, yani tofauti haipo. Baba anachokitenda na mimi natenda kile kile. Baba anachokifanya na mimi nakitenda, yani ngoma draw. Tukitumia misemo ya vijana mitaani waelewe vizuri vizuri. Wasema ngoma draw 50 kwa 50. Wakasema wakataka kumpiga Yesu kitendo cha kusema kwamba Baba anatenda kazi na mimi natenda kazi.
Ndio.
Wale anasema Wasabato. Unaweza kuona Wasabato walivyoanza shida yao toka zamani. Wakasema wewe unajiita mwana wa Mungu, unajifanya sawa na Mungu. Maana wewe na Mungu ni kitu kimoja. Ina maana kuna Mungu wawili hapa. Kuna Mungu Wayahudi washika Sabato wewe.
Hao waliokuwa wanapinga hapa walikuwa ni Wasabato.
Ina maana ikaonekana hawa Wayahudi washika Sabato wanasema na maana wewe kuna Mungu unayemsema tunamjua Baba, na wewe unasema ni mwana wa Mungu, wewe sawa na Mungu, maana kuna Mungu wawili hapa.
Okay.
Hiyo ni kufuru, haiwezekani. Wakuta mwe kumpiga. Yesu akamwambia msishangae. Yesu akaongezea, mwana afanye jambo mwenyewe ila baba akilifanya. Baba afanyayo na mwana ulifanya hilo hilo. Tena ukienda kule chini tutakuja kuangalia baadaye. Anasema hivi, kama vile mnavyomheshimu Baba. Hebu enda mpaka chini hapo kidogo.
Okay.
Enda mpaka chini hapo. Niangalie kitu fulani mpaka chini hapo.
Sawa.
Soma, tusome kitu hapo.
Aya, sawa. Mstari wa 20 anasema, kwa kuwa Baba ampenda mwana, naye humuonesha yote ayatendayo mwenyewe, hata na kazi kubwa zaidi kuliko hizo atamuonesha, ili ninyi mpate kustaajabu.
Akasema Yesu akasema kwani ongezee kali, endelea.
Okay. Maana kama Baba awafufuavyo wafu na kuwahuisha, vivyo hivyo na mwana awahuisha wale awatakao. Tena Baba
Twende pole pole hapo. Anasema kama vile Baba anavyohuisha watu, anafufua, wanakuwa hai, anawapa uzima.
Ndio.
Na mwana mimi na mamlaka hiyo hiyo nafufua ni watakao, nawapa uzima kama Baba anavyofanya na mimi nafanya. Ni ngoma draw.
Okay.
Endelea.
Tena Baba hamhukumu mtu yeyote, bali amempa mwana hukumu yote,
Unaona mimi ndiye nitakaye kwa hukumu siku ya mwisho, na anayehukumu ni Mungu. Endelea hapo.
ila ili watu wote wamheshimu mwana kama vile wanavyomheshimu Baba. Asiyemheshimu mwana hamheshimu Baba aliyemtuma.
Unaelewaje mtangazaji hapo? Anasema kama vile watu wanavyomheshimu Baba, kwa maana ya Mungu, heshima hiyo hiyo bila kuipunguza, na mwana apewe heshima hiyo hiyo. Kama vile mnavyomheshimu Baba, nyinyi Wayahudi mnasema Mungu Baba, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, heshima mnayompa, yani mnamwabudu, mnamheshimu, mnamsikiliza bila kuipunguza, heshima hiyo hiyo na mimi mnanipa kwa kiwango kile kile. Unapata picha gani hapo? Sasa ukienda chini huko Wayahudi wakacharuka zaidi, sema huyu wallahi anakufuru watu, tumuulie mbali huyu.
Okay.
Maana waliona kuna Mungu ana mamlaka na kila kitu, anaumba, anauisha, anafufua na hukumu. Na Yesu anafanya, ni maana Mungu wawili. Hiyo ndio ikawa shida kwao kwa Yesu. Nataka kumpiga kwamba kuna Mungu wawili hapa. Lakini hawakuelewa anachowaambia Yesu kwa sababu walikuwa wamefungwa ufahamu wao. Kwa unaweza ukaona hapo wapinzani wa kwanza wa utatu walikuwa ni Wayahudi. Alipokuja Yesu kwa jinsi ya mwili akajidhihirisha, wakaanza kumpinga jinsi alivyokuwa anaeleza utendaji wake na Baba jinsi ulivyo, utaangalia utendaji wake na Roho Mtakatifu jinsi ulivyo.
Okay.
Kwa wa kwanza kupinga ni Wayahudi. Baadaye kuja karne ya pili, hiyo roho ikaibuka tena kwa nguvu. Ikaibuka kupitia kwa Arius, ambaye Ario huyu Ambaye alijaribu kuelezea Jeff Masawe kwamba aliuawa, kwamba alipokuwa amekubaliwa na Konstantino ya kwamba uje uelezee utatu, akauawa usiku huo huo. Si kweli, ni uongo mtupu. Iko hivi, Ario karne ya pili aliibua tena ule mjadala wa kupinga uungu na utatu mtakatifu. Yeye alikuwa anasema hivi, tena huyu ni mnukuu Ario alichokuwa anasema, ngoja ni mnukuu kwa sababu kuna kitabu hapa ambacho nimekitoa tuseme copy. Hoja za Ario, alisema hivi, hoja za Arius alibisha kwamba Yesu Kristo, mjadala ulikuwa ni hivi, baraza lilihusisha mijadala mirefu hata juu ya asili ya uhusiano wa Kristo na Mungu Baba. Arian aliyekuwa akipinga uungu wa Yesu alipewa nafasi na baraza kuthibitisha fundisho lake la kupinga utatu. Hoja za Arius. Arius alibisha kwamba Yesu Kristo ingawa alikuwa mtu wa kimungu hakuwa wa milele. Anasema alikuwa ni Mungu. Alikuwa ni Mungu. Kama unavyoona kina Andasha, wanasema Yesu ana uungu fulani, ameurithi uungu, ana umungu. Lakini ni kama vile umungu bandia wanamdogosha yani. Anasema Yesu ingawa ni mtu wa kimungu, yani ana uungu fulani, hakuwa wa milele pamoja na Mungu Baba.
Okay.
Aliamini huyo aliamini kwamba Yesu alikuwa kiumbe aliyeumbwa chini ya Mungu Baba, na kwa hiyo si wa kiini kimoja, homoousios kwa Kigiriki. Homoousios, kiini kimoja na Mungu. Mtazamo huu uliingizwa katika maneno kulikuwa na wakati ambapo mwana hakuwa, ambao moja kwa moja ilipinga maoni ya Orthodox kwamba Yesu alizaliwa milele na Baba. Huyu ndiye alikuwa Arius. Alikuwa anaamini kwamba kuna kipindi mwana hakuwa, yani Yesu hakuwepo.
Hata mimi huwa nafikiria hivyo.
Unaona unafikiria hivyo?
Kwamba nafikiria Yesu alitoka ndani ya Mungu Baba. Yaani yeye kuna kipindi Baba kwanza alikuwepo alafu Yesu akatoka ndani yake, kama vile Adam alikuwepo alafu Eva akatoka ndani yake.
Kwa hiyo unapokuwa unaamini hivyo kwamba kama Arius kwamba kuna wakati mwana hakuwepo, baadaye aliumbwa akapewa uungu, na maana kitu chenye mwanzo hakikosi mwisho. Maana yake ni kwamba kuna wakati tafika sana Yesu hatakuwepo tena. Kama Yesu hakuwepo kabla akaletwa akatendwa na Mungu, ina maana kuna wakati Yesu hatakuwepo tena. Chenye mwanzo hakikosi mwisho.